John Mlaponi, ni meneja rasilimali watu kutoka kampuni ya BMBM Tanzania, tunapatikana pale Madafu. Sisi ni wazalishaji wa gypsum board pamoja na gypsum powder. Kwa kutambua umuhimu wa jamii ambayo inatuzunguka, tulipata barua kutoka kwa mheshimiwa diwani ya kwamba kuna ujenzi wa zahanati, lakini sisi tukasema kwa namna moja au nyingine kile tulicho nacho basi tunaweza tukafanya kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tuliletewa barua na tuliweza kuifanyia mchakato kwa muda husika na tulichangia vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo wamama watakapokuja kujifungua, watapokuwa wanaangalia dalini, wanajifungua vizuri kabisa, ile ni kazi yetu tumeifanya. Kwa hiyo tumechangia gypsum board 100 ambazo tuna uhakika zitakizi jengo lote, pamoja na gypsum powder mifuko 25 ambayo itakizi jengo lote. Kwa machache hayo niwashukuru sana.
Lakini ni kwamba kadiri ya muda tu walishindwa kununua, lakini watatuletea. Kwa hiyo gutters tutapokea kutoka Radiant Company, ni wadau pia wazuri sana tunaoendelea kushirikiana nao. Lakini hapa tunao Mara Nile Company Limited. Karibu.
Sugu, sisi ni Mara Nile Group Limited, ni majirani sana wa eneo hili, especially kwenye hii zahanati. Kabla ya siku ya leo nafikiri before tulichangia tofali kadhaa, lakini baada ya kuwa tumepata mwaliko huu tumeandaa vitanda, seti mbili za vitanda vya hospitali ambavyo nafikiri vitawasaidia, viko tayari. Kwa kuwa jengo halijawa tayari, nafikiri tutavipresent ndani ya hii wiki. Yeah.
Kakizi jengo hili wameweza kutuletea simenti mifuko 70 ambayo umeiona hapo ndani, naamini kabisa itatupeleka mahali fulani. Asante sana. Lulu hawajafika, lakini mzigo walishaleta. Lakini tuna King Lion Company Limited. Karibu. King Lion, King Lion. Njoo naye tu hapo, maana hapa home hang sisi hatujui. Karibu, karibu home hang hing hing. Karibu.
Kwa niaba ya King Lion tutachangia madirisha yote ya aluminium.
Okay, sambamba na wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha na watatuletea milango hiyo na frame. Lakini tunao Lake Steel Company, no, tunao Vunjo Company Limited. Amefika Vunjo? Vunjo ameshasema tulimpa habari ya electrical installation ya jengo zima, nao walikuwa tayari wamesha approve, na jana aliniambia wangeletea, pengine kutokana na ABC wameshindwa kuja, lakini vifaa tayari walishaviandaa, watatuletea. Lakini sambamba na hilo tuna Lake Steel Company Limited. Wao niliwapa kazi ya kuwaomba tiles zitakazokava jengo zima, nao walikuwa tayari kwenye hatua za mwisho na walikubali kwamba watatuletea tiles za jengo zima. Lakini sambamba na hilo tuna Lake Steel na vifaa vya mabomba, plumbing installation, nao walikubali, walisema kwamba watatuletea vifaa hivyo. Lakini tunao Backbone. Karibu Backbone, nilimuona, karibu sana. Hawa tuliwapa kazi ya kutengeneza, kupaka rangi. Karibu sana.
CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge Koka, diwani wa kata Misugusugu Upendo na ndugu wote waalikwa. Kwa majina naitwa Yusufu Benjamin, ni meneja rasilimali watu kampuni ya Backbone. Kwa niaba ya kampuni ya Backbone, tutatoa kiasi cha hundi cha fedha. Kwa kiasi hicho tunaweza tukakitoa hata kesho, kwa sababu mna diwani ambaye ni mpambanaji. Kikweli huyu nampa jina la Simba Jike. Kwa hiyo tunapopata watu kama hawa, mkiwapata watu kama hawa wenye ujasiri wa namna hii, ni mama ambaye anapambana kwa kweli, Amekuwa ni mdau wetu mara zote amekuja, na pia amekuwa akiwapigania hasa kwenye swala la ajira. Kwa tutawapa kipaumbele wazao wa kata hii ya Misugusugu kuanzia sasa, ni jitihada zake anazozifanya. Kwa hiyo naombeni kwa uchaguzi huu utakaofanyika, kwa kweli tunahitaji jembe kama hili, tunamhitaji mbunge wa aina hii. Kwa hiyo hii Tanzania iende na wadau, sisi ambao tunafanya shughuli za maendeleo tuwe na mazingira mazuri na miundombinu mizuri. Tunahitaji ushirika wa watu kama hawa. Jamani, Mungu awabariki. Tunahitaji 2025 mturudishie watu hawa madarakani. Mbarikiwe. Okay, kampuni yetu itachangia kiasi cha hundi ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo kwa siku ya kesho diwani au mwakilishi yoyote yule afike pale kampuni, maana tunafahamiana. Karibu sana mama.
Basi asante sana, lakini naamini kabisa Mheshimiwa mbunge, wewe huwa nakuita maikaka, kwa sababu haya yote ninayoyafanya najua na kwenda kwenye nyayo zako, lakini nyayo za Mama Samia Suluhu Hassan. Kaka, unapambana bungeni, lakini pamoja na hayo nadhani nilikushirikisha juu ya jambo hili, ukaniambia maidada, songa mbele, usisikilize maneno, pambana kwa ajili ya wananchi waliokupa ridhaa yako, nami nimepambana kisawasawa. Lakini niseme wadau wangu, asanteni sana na msichoke pale tutakapoendelea kuja kuomba kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu wa Misugusugu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mbunge, naomba moja kwa moja, kwa sababu leo jambo letu ni moja tu, lilikuwa hili la kufungua, kuweka jiwe la msingi na kupokea vifaa kwa wadau hawa, lakini pia ni wakati wako sasa muafaka wa kujinafasi kwa wananchi hawa wa Misugusugu.